Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu napenda kujibu swali la Mheshimiwa Zainabu Mndolwa Amir, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii NSSF ambao ndio wanasimamia uendeshaji wa daraja hilo, hadi kufikia mwezi Machi mwaka 2018 limeshakusanya kiasi cha shilingi bilioni 19 milioni 734 laki 6 na 55 elfu 482 na senti 70 tangu daraja hilo lilipoanza kutumika rasmi mwezi Mei mwaka 2016. Aidha, katika mapato hayo shilingi bilioni 15.2 ni makusanyo ya waliovuka na vyombo vya moto na shilingi bilioni 4.7 ni faida na pato la ziada ya mtaji iliyotokana na uwekezaji wa fedha hizo katika dhamana ya serikali. B. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii lipo katika hatua za mwisho za kumpata mkandarasi wa kuweka mfumo utakaotumia kadi maalum smart card kwa malipo ya wanaovuka darajani hapo. Mvukaji atakuwa na hiari yake ya kulipia kwa siku, wiki au mwezi kulingana na uwezo wake.